Kitabu cha pili cha Wafalme, amen, sura ya pili, tusome mstari wa 19 hadi wa 22. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi inafanyaje? Na nchi inafanya nini? Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sasa fikiri, mtumishi wa Mungu, asili yako. Tumesoma kwenye ile nini Ezekieli kwamba asili yako na kuzaliwa kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Sasa fikiri kwenye ulimwengu wa roho, huko ulikotoka kuna roho ya mapooza. Maana hapa tunachokiona, hii nchi ina mapooza. Nchi ina, manake spirit, roho iliyokaa pale ni roho ya mapooza. Roho inayomiliki ile eneo ni roho ya mapooza. Na wewe umetoka huko ambako kuna roho ya mapooza. Sasa umekuja Dar es Salaam, amen, unahangaika na maisha, lakini kila kitu hakiendi, kimepooza. Kila kitu hakisogei, kimenyauka, kimepooza. Hakuna kitu kinazalishwa, hakuna. Lakini ni nini unajua? Sasa unahangaika tu, Bwana saidia, Bwana nisaidie, Mungu angalia, Bwana pigania kazi zangu. Lakini umetoka wapi? Hapa. Hii nchi asili yake ni roho ya mapooza. Umetoka katika nchi ya mapooza. Oh, kama umetoka kwenye hiyo nchi, Yerusalemu pale wanasema ilikuwa na maovu na machukizo, lakini nchi aliyotoka ni Kanaani, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa inawezekana wewe ama inawezekana mtu yoyote, amen, hali yako na maisha yako, kama unaona hakuna kinachosimama, hakuna kinachostawi, kila eneo ni kupoza, angalia, inawezekana ulikotoka, amen, nchi hiyo ina sura ama ina roho ya mapooza. Sasa fikiri umetoka kwenye nchi ya jinsi hiyo. Fikiri maisha yako yatakuwaje? Fikiri maisha ya familia yako yatakuwaje? We fikiri tu maisha yako mwenyewe. Fikiri namna gani utastruggle na maisha, utapambana na maisha, alafu huoni kutoboa. Kila siku unaenda, unasogea, unaenda, lakini huoni maendeleo. Fikiri itakuwaje? Yumkini asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka dash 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 dash. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka dash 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 dash. Sasa hapa kwatoka nchi inayozaa mapooza. Kwa nini unataka uzee vikomae? Kwa nini unataka vizae vistawi? Kwa nini unataka kunawiri? Maisha yako yanawiri kwa nini? Asili yako wewe ni mapooza. Ninakupa maarifa, mtumishi wa Mungu, uweze kupanua uwanja ama wigo wa ufahamu wa rohoni kwa ajili ya kupambana kutafuta badiliko kwenye maisha yako. Narudia tena kusema, mimi natamani kuona watu waliobadilika katika hali zote. Sifurahi mimi kuona kila mwaka mtu kiwango chake ni kile kile. Unaingia mwaka unatoka mwaka kiwango chake ni kile kile. Hali yake ya maisha ya mwilini kabisa ni yale yale. Hakuna kusogea. Sipendi. Amen. Yaani mwaka juzi, mwaka uliopita ni hivyo hivyo. Mahangaiko ni yale yale, mkwamo ni ule ule, standard ya maisha ni ile ile. Hapana. Hapana. Kufeli ni kule kule, hapana. Kukwama ni kule kule, hapana. Sasa hebu chokonoa asili. Angalia asili. Naomba tufuatane. Vinginevyo huwezi kutoboa kama unachukua hiki kitu kirahisi rahisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana Na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii. Naona katika nchi hii, habari ya baba zao, habari ya mama zao katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakufa watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Bwana asifiwe sana. Sasa fikiri asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya jinsi hii, kunatoka katika nchi ambayo roho inayomiliki hapo ni roho ya mauti, watakufa. Amen. Anasema maana Bwana anasema hivi, katika habari za binti wazaliwao hapa, na habari ya mama yao waliowazaa, na habari ya baba zao waliowazaa katika nchi, watakufa kwa maradhi mabaya. Kwa hapo kwanza kuna roho ya mauti ya kufa, tena kuna roho ya maradhi mabaya, yani maradhi makubwa makubwa. Sasa umetoka kwenye nchi ambayo roho inayotawala pale ni roho ya mauti. Amen. Lakini kuna roho ya magonjwa makubwa makubwa hapo mahala inayotawala ile eneo, ambayo inaweza kuamua tupe gonjwa hili kwa yule pale, tupe gonjwa hili kwa yule pale, tupe gonjwa hili kwa yule pale. Umetoka kwenye eneo la jinsi hiyo. Fikiri maisha yako yatakuwaje? Fikiri maisha ya familia yako yatakuwaje? Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya dash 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 dash. Fikiri. Kwa hiyo ninataka usumbuke kwenye mawazo yako, uhangaike, utafakari, hivi asili ya kuzaliwa kwangu nimetoka kwenye nchi ya namna gani? Nakumbuka ninazungumza, ulikuwa kwenye viuno vya baba wa babu na babu. Huko walikotoka, walitoka kwenye nchi ya namna gani ambako ulikuwa kwenye viuno vyao? Maana unaweza ukajidai kwamba mimi nimezaliwa Dar es Salaam, sawa, lakini baba yako na babu yako walitoka wapi? Au hata hapo Dar es Salaam unapoishi pana nini? Kwa nataka utafakari, ufikiri. Angalia Yoshua tena, kitabu cha Yoshua, rudi tena pale sura ya 6. Nataka utafakari kwa sababu leo nataka tuombe kwa habari ya nchi ya asili ya nchi tulizotoka. Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Tuishie tu hapo mstari wa 3. Lakini mimi nilichokuwa nataka ni pale mstari wa kwanza. Anasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Umefungwa, hapana nafasi ya wala upenyo wa kutoka, umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Sasa fikiri, umetoka asili yako na kuzaliwa kwako kumetoka katika nchi ambayo ina jina la Yeriko, ina jina la kwamba imefungwa. Amen. Imefungwa, nchi ambayo kuna vifungo fulani. Watu waliokaa umefungwa ndani ya Yeriko, umezaliwa umefungwa ndani ya Yeriko, umelelewa umefungwa ndani ya Yeriko, umezaliwa kwenye viuno vya baba na babu ambao walikuwa ndani ya Yeriko, wamefungwa. Inaweza kuwa ni Yeriko ya namna mbalimbali, vifungo vya namna mbalimbali, kutokana na nchi ambayo ina Yeriko ya namna gani, ina vifungo vya aina gani hiyo nchi, nini, kamba gani zimeifunga hiyo nchi, kamba gani zimefunga. Kwa sababu ukisogea hapa kuna ukuta, ukisema uende hivi kuna ukuta, ni Yeriko imefungwa kabisa. Ukisema ujaribu hiki kuna ukuta, imefungwa kabisa. Ukienda ngoja nisogee huku kushoto, unakuta ukuta. Ukisema nijaribu hiki nisogee hapa, unakuta ukuta. Yeriko ukuta. Ukisema okay, kuna kafursa haka, ngoja niingie kwenye kafursa haka, unaenda ukuta. Ukisema okay, ngoja nichange change hapa nifanye hivi, ukuta. Yeriko. Umetoka kuzaliwa kwako na asili yako kwatoka nchi ipi? Ina nini? Yerusalemu ilikuwa na machukizo, lakini kumbe siri nchi Mkanaani. Oh, ngoja nisome. Unasoma, unasoma, hamna. Kwani umetoka kwenye nchi ya namna gani?
Mie watoto wangu wanaishaga darasa 7 tu. Kwani mmetoka kwenye nchi ya namna gani? Kwa sababu ya maombi, naombaomba kidogo, wanavuka, wanaenda form 4. Halafu hamna kitu. Kwani mmetoka nchi ya namna gani? Baba yako, babu yako wametoka kwenye nchi ya namna gani? Habari ya elimu wao ilikuwaje hiyo nchi walikozaliwa? Unataka usome, kwani wenyewe wanasomaga? Haleluya. Nisikilize, ninaongea kitu ambacho natamani kikusaidia hata unavyoomba kwa ajili ya watoto wako, ujue unaomba ombaje.